Mko salama jamani? Hebu tusalimiane namna hii. Yayo Alhamis mpaka Jumamosi tutakuwa viwanja vya airport ya zamani. Ngoma za jadi zitakuwa pale kutoka nchi nzima. Mnakaribishwa sana wana Mbeya, mtumie fursa hiyo kwanza kwenda na nyinyi kushiriki, kwa maana ya vikundi vyetu vya ngoma vitapata zawadi nyingi sana pale. Lakini pia kina baba, vijana, kina mama, kila mtu atumie fursa hiyo kibiashara ili ajiongezee kipato chake. Wageni wanakuja wengi, mahoteli yatajaa huko, lakini na wewe fanya biashara pale, kauze karanga, kauze machungwa, kauze miwa, ujipatie kipato. Hizo ndio fursa zenyewe za mama wa kujiongeza, au vipi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote mlioshiriki zoezi la kuzindua siku ya leo usafi wa Mbeya Jiji, na kwa sababu atakuwa akizungumza mkuu wa mkoa usafi kwa mkoa mzima wa Mbeya kuzinduliwa hapa Mbeya Jiji, mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwa wazo hili, kwa sababu kwa kweli jiji letu lilikuwa chafu. Naamini kuanzia leo litaanza kuwa safi. Kila mmoja wetu, sisi wote hapa tuko wengi sana tulioshiriki zoezi hili, na sote tumeona kila tulikopita takataka zilikuwa nyingi, leo tumeziondoa. Sasa kila mtu achukue jukumu hilo mbele ya nyumba yako, mbele ya duka lako, mahali unapopita. Ndugu zangu, kila mtu athamini usafi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapoleta pesa nyingi kwa ajili ya miradi, na hapa nitahitaja michache ili mpate picha. Anapoleta fedha nyingi kwa ajili ya miradi yale ambayo tunaweza sie, jamani, tunataka tumsubiri rais aje afanye? Hapana, si ndio eh? Hebu nione mikono watu wanakubaliana na mimi kwamba usafi tutafanya wenyewe. Tumepata fedha nyingi kwa ajili ya afya, lakini afya sio haya magonjwa ambayo tunayapata kwa uchafu. Mimi niwaombe sana, vituo vya afya vinajengwa hapa Mbeya mjini, hapo Iyela nyuma hapo tumeshaletewa milioni 500 na kituo cha afya kinajengwa. Nani anatoka Iyela hapo? Nani anatoka Iyela hapa? Au Iyela wapo jamani? Mpo, si ndio? Kituo kinajengwa kijengwi? Sasa mama anapothamini afya zetu na sisi tujiongeze, tufanye usafi kwenye maeneo yetu, na kila unapopita ukikuta uchafu kama leo, hatukuwa tunaangalia ni nani aliyetupa. Sisi tukikuta uchafu tunaokota. Mimi niombe ndugu zangu viongozi wa serikali, mkurugenzi uko hapa, Mheshimiwa DC uko hapa, mimi niwaombe mtusaidie. Sisi wana Mbeya ni watu watanashati sana na wasafi kama mnavyotuona, ila sehemu za kutupa taka ndio mtihani. Sasa mimi nimekunywa maji nitembee kilomita ngapi nikatafute pipa? Tuwekeni mapipa kila sehemu, yaani ukigeuka huku pipa, tuweke taka hapo, kwa sababu tusipowezeshwa tutapiga kelele, lakini mwisho wa haya itakuwa mtihani. Mimi naomba mtuwekee sehemu za kutupa hizi taka ndogo ndogo, ili hata mimi nikikuta mwenzangu ametupa bahati mbaya au imedondoka, niokote nijue sehemu ya kuweka. Naamini hilo linawezekana, si ndio ndugu zangu eh? Tukiwekewa sisi mapipa tunataka jiji letu likae safi. Ndugu zangu, maana nimesema anakuja hapa mabilioni. Ziko hela nyingi zilizokuja kata yetu ya Itagano ile iko pembezoni kabisa kule, nako kinajengwa kituo cha afya, tumeshaletewa milioni 250. Na ninyi ni mashahidi. Kata yetu ya Nzovwe, kuna watu wa Nzovwe hapa, kuna watu wanatoka mtaa wa Ndanyela hapa. Zahanati inajengwa hapo mtaa wa Ndanyela, milioni 250 zimeletwa. Tunataka nini kwa Mheshimiwa Rais jamani? Kwa hiyo mambo ni mazuri. Hospitali ya wilaya hapa tulikuwa hatuna, lakini sasa pale Igawilo kile kilikuwa kituo cha afya zimeshaletwa bilioni 1.5. Majengo pale yamekamilika kwa asilimia 80. Kidogo tu hapo tutasikia uzinduzi wa hospitali ya wilaya Mbeya mjini. Jamani, mambo mazuri mabaya, si ndio hivyo? Tulishaahidi na sisi ni watu wa utekelezaji, kwa hiyo msiwe na wasiwasi wana Mbeya mjini. Sasa hapa naweza kuongea, wakati nikija hapa mkuu wa mkoa alikuwa anawaza da, yani ametangulia naibu spika kuongea, mimi nitaongea. Naona wanataka kunipokonya kisemeo, lakini barabara zetu pia za mitaa mpaka hapa ninapozungumza na nyie tumeshaletewa bilioni 1 ili tuzirekebishe maeneo mengi.